Ufugaji wa kuku ni mojawapo wa vitenga uchumi kwa baadhi ya wakulima humu nchini. Lois Waithaka na mwanawe James Waithaka kutoka Kinangop Kaskazini ni baadhi ya wakulima wanaovuna kutokana na teknolojia ya ufugaji wa kuku iliyoletwa na shirika la KALRO.
Mi naona kufuga kuku ni nzuri, maana haina kazi nyingi. Ishukua niende niilee, ikiwa kubwa ninauza, sasa ninakujia ingine.
It has been very good and very profitable. If it is a small chicks, they can take like about 5 to 6 months. That is when they mature up. But then for the jogoos, they take longer because we want them to have more meat for sale so that they can earn weight, so they can extend up to like 7 months.
Inaaminika baada ya kuku wao wa kienyeji walioboreshwa kukomaa haswa jogoo, huwa wanamuuza kwa shilingi 800 kila mmoja.
Hiyo jogoo pengine tunauza 800 na ni kung'ang'ana, anasema bei kali, bei kali, mnang'ang'ana mpaka unafikia 800.
Mayai kutoka kwa nyumba za wafugaji hukusanywa angalau mara tatu kwa siku kama hatua ya kupunguza uchafu na uharibifu wa mayai.
The eggs are kept in the hatcher basket. So it's be easy for the chicks to come out and stay in that tray.
Kulingana na msimamizi wa ufugaji wa kuku maeneo hayo Asaph Ngana, huwa anahakikisha usafi umedumishwa ili kuongeza asilimia kubwa ya uzalishaji wa kuku na kuuzwa kwa umma.
We vaccinate against the Newcastle plus infectious bronchitis. That will cover the bird up to 10 days. So we put the eggs in bits in respect to the hatcher. So at every given time, we normally load a machine with 19,200 eggs. That's the same capacity we have with our hatcher.
Undugu TV.